Angalia Kongo sasa hivi, mama mmoja jana wanamuonyesha anakimbia na mtoto, anafikiri kabeba mtoto, kumbe kabeba paka, mtoto kamsahau. Sio vitu vya mchezo ndugu zangu. Ikiingia fujo, kina mama na wazee ndio wenye mtihani. CCM inaposema amani ni tunu, mtuelewe. Amani ndio inasababisha tunakusanyika hapa kuzungumza. Kwa hiyo mimi nawaomba sana watu wa Kigoma, hebu mwakani tumpe heshima Mama Samia inayostahili na uzito wa kazi alizofanya. Tuwe watu wenye shukrani. Mwaka huu ala, ni mwaka huu mwezi wa 10. CCM oye! Na mimi nataka niwaambie, nimeambiwa hapa kuna changamoto mbalimbali katika baadhi ya hadithi ambazo mashehe wako hapa zinaweza kuwa bida au zikawa hadithi kweli. Kiongozi wa umma wa Waislamu alikuwa anatibia watu kwa dua, unaombewa dua unapona. Sasa siku moja bwana mmoja akatembea kilomita 40 kwenda kuombewa. Mtume anamwambia, bwana, nikipiga dua wewe unaitikia subira subira mara tatu. Basi mtume aliomba mara 100. Yule jamaa akachoka, subira subira subira. Akaambiwa arudi nyumbani. Njiani anamwambia mwenzake, sasa ndo nimepona kweli? Dua gani ya kuitikia subira subira subira? Kufika nyumbani anafungua usiku, kafungua kuingia ndani anamkuta mtu mwanaume na mke wamelala kitandani. Kachukua panga yule bwana. Anataka kufyeka hivi, ikamjia subira, akanyamaza. Akatoka nje akaita watu, jamani, nimemfumania mke wangu. Anatoka mkewe, anatoka chumba cha watoto. Vipi wewe? Sasa wewe ulikuwa chumbani kule? Akasema hapana, mdogo wako yule Kasimu kalala na mkewe, nimempisha kwa sababu wewe ukuwepo. Sasa kama angeshusha panga sangeua ndugu yake. Kwa hiyo ndugu zangu, yale mliosema bado watu wa Kakonko na Kigoma, vuteni subira, yanashughulikiwa. Msibebe panga mkaanza kufyeka viongozi, vuteni subira, yatatatuliwa. Tunafahamu kwamba nchi hii ni kubwa, nchi hii sio ndogo. Ukiichukua barabara ya lami kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kakonko, ukipeleka nchi nyingine, hiyo barabara ya lami itajengwa mpaka ndani ya vyumba. Barabara moja tu ile Mtwara wapi kote acha, ichukue tu Dar es Salaam Nyakanazi, peleka kwa jirani zetu hapa Burundi, itandaze hiyo barabara. Kwenye migahawa itakuwa lami, ndani ya chumba lami, itakuwa sijui kuelekea chooni lami, kuelekea kanisani lami. Wenzetu wenyewe tunasema wana maendeleo kutokana na udogo wa nchi zao. Kwa kifupi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chukua nchi nzima ya Malawi, changanya Rwanda, Burundi, changanya Zambia, ndio unakaribia ukubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wale ndugu zangu, kama hujui kuona kwa macho, basi sasa hata kupapasa papasa, uliza wenzako. Hii ni nchi kubwa. Tunapozungumzia maendeleo ya nchi hii, tunazungumza kazi kubwa iliyofanywa na chama hichi kwa miaka 48. Wakati ule walikuwa wanatuambia, tutaona CCM imefikisha miaka 40, mwizi zake 40, 40 inaisha. Sasa tuko 40 na ngapi? 48. Goma linaendelea. Tuache mambo ya kukalili. Nilikuwa namsikiliza mpinzani mmoja juzi, kapewa mwenyekiti, ana maswali ya zamani ya kukalili, ana maongezi ya zamani ya kukalili. Nimekuja kupambana na Samia. Wewe utapambana na Samia kutoka wapi? Kuna vyuma vingine kila Lusinde tuko hapa, tutakuacha? Hatuwezi kukuacha. Huyo Samia ana majeshi maelfu kwa maelfu. Unapambana naye ukiwa unatokea wapi? Yaani ukiwa umesimama wapi unapoenda kupambana na Samia? Tuache kukalili. Bwana mmoja alikuwa hana akili darasani. Kazi yake kubwa yeye alikuwa anapenda kukaa na mtu mwenye akili. Kazi yake anapiga chabo hivi. Jamaa akijaza 9 na yeye anapiga 9. Wakienda kusahihisha walimu wanakuta yeye kapata 100 na yeye kapata 100, haswa na akili. Kwa sababu amefanyaje? Amekalili, ameibia. Walivyofaulu wakapigwa kwenye interview ya kuomba kazi. Kila anakoenda anaitwa peke yake, anafeli. Akapata akili akamfuata yule jamaa. Akamwambia, bwana, mimi kila ninapoitwa kwenye interview na cheti kama chako.
Kwa sababu nilikuwa napiga chabo kwako, lakini kazi sipewi. Sasa naomba nilikoitwa twende na wewe, ukaanze wewe kuhojiwa maswali, ukitoka nipe majibu mwanangu. Na mimi kwa sababu ni mzee wa kukalili, hayo majibu mimi nitaruka nayo watakaponiita, ili na mimi nipate kazi ya kutunza wanangu. Mwenzake hana roho mbaya, akamwambia sawa. Wakaitwa bwana. Kufika kwenye meza kubwa wakamwambia haya, wewe toka nje. Akamwambia anzeni na huyu, anzeni na huyu. Kumbe anajua kwamba waanze na jamaa aje amletee majibu. Jamaa akaulizwa, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Akasema ilikuwa iwe mwaka 60, lakini kukatokea shida 61 tukapata. Wakampa tiki. Wakamuuliza swali la pili, nani alikuwa kiongozi wa kupigania uhuru? Akasema wengi walishiriki, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa kinara. Tiki. Wakamwambia wewe mfukoni mwako unakuwa na hela wakati wote? Akasema kuna wakati nakuwa nazo, kuna wakati nakuwa sina. Tiki. Akatoka nje akamwambia leti jibu mwanangu. Akamwambia bwana, swali la kwanza ukiulizwa swali lolote jibu lako iwe moja tu. Ilikuwa iwe mwaka 60, lakini kukatokea shida tukapata 61. Swali la pili sema wengi walishiriki, Nyerere alikuwa kinara. Swali la tatu wajibu kwamba wakati mwingine nakuwa nazo, wakati mwingine nakuwa sina. Akasema imeshaingia hiyo mwanangu. Akazama kwenye mahojiano chwa. Kufika pale akakuta maswali yamebadilika. Yeye ana majibu, maswali yamebadilika. Akaulizwa, ulizaliwa mwaka gani? Akasema ilikuwa iwe mwaka 60, lakini 61. Jamaa akamwangalia, yaani kuna mtu anaweza kuahirisha kuzaliwa? Sasa wewe ulizaliwa mwaka gani? Akasema ilikuwa iwe mwaka 60, lakini kukatokea shida kidogo 61. Akaulizwa swali la pili, baba yako nani? Akasema wengi walishiriki, Nyerere alikuwa kinara. Ndio unasemaje? Anasema wengi walishiriki, lakini Mwalimu Nyerere ndo alikuwa top. Jamaa mmoja akakasirika. Akamwambia hivi wewe una akili kweli wewe? Akasema wakati mwingine nakuwa nazo, wakati mwingine nakuwa sina. Kama unaamini kwamba alipata kazi, basi na wewe dishi litakuwa limeyumba. CCM oye. Kwa hiyo waache kukalili. CCM inakwenda na mabadiliko. Kila yakijitokeza mabadiliko, CCM ndo kiongozi wa mabadiliko. Ndio maana ujio wa vyama vingi, CCM kiongozi wa mabadiliko.